This is BMTV online channel.
Mwalimu kile ambacho anachotuambia tuna imani tunafanya vizuri.
Labda katika mazoezi ya leo hii mwalimu amewafundisha kitu gani?
Na hivyo ni vitu vyetu sisi, hatuwezi kutoa kwa wakati huu kwa sababu mwalimu anafundisha, sisi tuna kazi yetu kushika na kuifanyia kazi.
Umekuwa mzoefu sana katika mashindano haya ya kimataifa, labda kuna kitu ambacho unawaambia wachezaji wenzako, maana hii Namungo ni mara ya kwanza wao kushiriki.
Ni timu ndo mara ya kwanza kushiriki, lakini wachezaji ukiangalia asilimia kubwa wengi washacheza mashindano mechi nyingi za kimataifa. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya wachezaji eti kuanza kuambiana nini wala nini, sababu kila mchezaji anajua kitu gani ambacho kinachohitajika kwenye timu na kwa taifa kwa ujumla.
Labda unawazungumziaje wapinzani wako, umeshawaona labda katika mechi ambazo wamecheza, na nyewe kwa upande wenu mtaingia kwa tahadhari gani kuingia katika mchezo huo?
Kwa upande wangu mimi huwa naingiaga YouTube naangalia timu ambayo kama hivyo au tunacheza nao nishaona, na hiyo ni siri yangu mimi, na mwalimu naye kwa wakati wake kashaona mapungufu yao. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kuyafanyia kazi yale mapungufu yao ili tuweze kwenda kuwakabili kwa kile ambacho wao wanapokosea, sisi twende tutumie hapo hapo ambapo wanapokosea. Hiyo ni kazi ya mwalimu ambayo tayari ashaiona, sisi kazi yetu kufanyia kazi.
Kuna watu wanasema Kichuya aliyekuwepo Simba na Kichuya Namungo ni kama amechuja vile. Hii kauli wewe unaipokeaje?
Mimi siwezi kumlazimisha mtu aseme chochote, hiyo ni kauli yao wao, ila mimi ninavyojiona mimi kama mimi Kichuya yule yule. Kwani kabadilika? Hamna.
Wewe mwenyewe huoni kama kuna utofauti wowote kwa sasa? Yaani ulivyokuwa Simba na sasa hivi ulivyo Namungo.
Tofauti ni nini? Labda ungeniambia kidogo ili nijue.
Yaani kwa sababu mashabiki wanaona.
Sio ni tofauti. Sio ni tofauti mimi. Tofauti tu kutoka timu hii kwenda timu hii, lakini sijaona tofauti kwa sababu mchezaji ni anabaki vile vile tu, hamna tofauti aina yoyote.
Labda ukizungumzia kwenye engo ya pressure Namungo na Simba. Yaani inakuathiri vipi?
Mimi haijaniathiri chochote kwa sababu mchezaji anatakiwa, yaani mchezaji ni niseme kama vile basi, leo liko Dodoma, kesho liko Morogoro, kesho kutwa Dar. Kwa hiyo ni iko hivyo.
Kichuya, kwa nini ukutana na Yanga morali inaonekana iko juu sasa hivi?
So morali inaonekana iko juu. Mimi ni mchezaji, yaani mchezaji kitu ambacho hata kama kuna kipindi mchezaji lazima anapitia vitu fulani, lakini kuna kipindi utaona kabisa mchezaji huyu sasa tayari kuna kitu anakionyesha. Kwa hiyo unaweza ukasema wewe naweza nikakutana na Yanga ndo morali iko juu, alafu unaweza ukaona sasa ndo muendelezo moja kwa moja. Kwa hiyo usije ukashangaa ukakuta ndo muendelezo, usije ukasema ni morali, kwa sababu mechi kama zile ni kubwa. Ukiweza ku maintain mechi kama zile, hizi mechi nyingine haziwezi kukushinda. Kwa hiyo mechi zile ukishaweka akili yako ikiwa sawa kwenye mechi zile, ukifanya vizuri, wewe angalia mechi zote zinazofuata lazima ufanye vizuri, kwa sababu ile ni mechi ambayo itakufanya urudi chini, itakufanya uende juu. Kwa hiyo zile ni mechi kubwa, ukishazicheza zile mechi kwa ufasaha zaidi, hizi nyingine haziwezi kukushinda.
Uliona ile mechi ile wakati unafanya mazoezi warm up, pia nani mashabiki wa Yanga walikuwa kama wanakuzomea hivi. Alafu baadaye ulipoingia ndio hivyo hakucheza sana ukasababisha ile penalty. Ukaonekana unafurahi sana.
Na mimi kabla ya mechi nilishakuwa na furaha, kwa sababu kwanza cha kwanza mimi kwenye maisha yangu napenda sana kujipa furaha.
Labda ni nini labda kili
Yaani furaha ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo yani hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nilichokuwa nacho mimi kabla hata ya mechi, toka tunatoka kambini. Yaani najua kabisa nakwenda kucheza mechi ya Yanga. Ni mechi ngumu kwa sababu tunawaheshimu Yanga, ni timu kubwa kwenye nchi na ni wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo cha kwanza lazima kwanza uwape heshima yao. Kwa hiyo tuliwapa heshima yao kama timu kubwa, lakini huku tuna sisi tukiwa na mbinu zetu ambazo tunatakiwa kuzifanya. Ile kutukana, kuzomea ni jambo la kawaida. Nimeshazoea kwa sababu sijaanza leo kutukanwa wala jana, sijaanza leo kuzomewa wala jana, ni muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwangu wala hainipi tabu. Na siwezi kumzuia mshabiki asizomee wala asitukane. Hiyo ni kazi yake. Yaani ule mshabiki yuko hivyo. Ukifanya kitu atakuzomea, atakutukana. Na ukifanya kitu kingine kizuri atakushangilia. Tena unaweza ukasema huyu ndio shabiki yangu, lakini kesho ukiharibu atakutukana. Kwa hivyo vitu vipo kwenye maisha, yani usitarajie kila siku wewe watu
Kichuya, una mashabiki wengi sana. Yaani ukiachilia mbali timu yako ambayo unaichezea, wewe una mashabiki wengi ambao wanaelewa kazi yako. Labda unawaambia nini mnaingia kwenye michuano ya kimataifa?
yani kwa kuambia, kwa sababu unajua kitu ambacho kipo, kuzungumza kwa maneno ni rahisi sana kuliko kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo yani mimi toka kipindi hicho, yani mimi kanuni yangu ni kufanya kwa vitendo, sio kuzungumza sana. Yani mimi napendaga mtu yeye ndo azungumze kwamba kweli sasa kuna kitu anakionyesha, kweli bado hajakaa sawa. Kwa hiyo mimi Ni kazi tu ambayo ndio itafanya wao wazungumze, sio mimi kuanza kuwaahidi vitu, sababu naweza nikawaahidi alafu vitu zisiwe. Kwa hiyo tunaweza tena tukaanza na moja, lakini mimi ninachowaambia tu wao ndo watatoa majibu, wao ndo watatoa asilimia, wao ndo watatoa max. Bwana sasa Kichuya kafika sehemu fulani, yuko hivi, yuko hivi, ni wao, sio mimi. Mimi kazi yangu ni kazi tu.
Kazi yote unawaachia mashabiki.
Yaani wao ndo watasema, mimi kazi yangu ni kufanya kazi, wao ndo watazungumza. Bwana yeye sasa Kichuya ndo tunaanza kumuelewa, bwana Kichuya yuko hivi. Kwa hiyo ni kazi ya wao, mimi kazi yangu ni kufanya kazi.
This is BMTV online channel.